Mtazamaji wa Super TV, bado tupo Ilala sokoni hapa na mashabiki mbalimbali wa Dar es Salaam Young Africans ambao bado wanatema cheche kuelekea katika mechi yao ya Jumamosi ambayo Zalan ndo atakuwa mwenyeji katika uwanja wa Chamazi. Mzee wangu, mambo vipi?
Mambo safi tu.
Angalia kamera kidogo ili mashabiki waweze kukutambua. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Baba Harusi au Kasai wa Kasai.
Kasai wa Kasai. Unaonekana bado tabasamu lako liko pale pale hata kama juzi mliweza kutoa sare.
Na wala hakuna tatizo, tuko pamoja.
Hebu tupe kwa ufupi mwenendo wa timu yako unauona vipi?
Mwendo wa timu kwa kweli hauna shaka wala hauna tatizo. Ila ni mfumo tu wa timu baina ya timu mbili katika Simba na Yanga, zile timu zimepegwa kisiasa, lakini timu kama zinakwenda visi zinavyotakiwa, kwa kweli Yanga ni mshindi miaka yote.
Yanga amekuwa akicheza mechi nyingi lakini amekuwa anakosa hamasa kutoka kwa muhamasishaji wa timu Haji Manara ambaye yeye yupo katika kifungo chake cha miaka 2. Unalizungumziaje hili swala wewe?
Asante sana mtangazaji. Haji Manara kwanza yule amekuja kufungiwa, watu wameingiza siasa, na rais ambaye aliyoko wa TFF ni rais ambaye amepata utawala, kwa hiyo yule amefanya vile kama bifu. Kwa hiyo hawa ambao tayari wanahukumu kama serikali, kama wanasheria, kwa hiyo wale waliangalia vipi heshima ya Manara, vipi heshima ya rais wa TFF. Kwa hiyo TFF amemfunga Manara, ni bifu tu, hakuna lingine, wala Manara hana kosa.
Unaona ili swala linaenda kuangusha kwa namna yoyote kutoujaza uwanja, maana mechi kubwa kama ya juzi ilikosa hamasa ambayo watu wengi wameizoea kwa Manara.
Tena vizuri sana, Manara yule ni mtu ambaye ana kipaji, ana watu, akisema amesema. Leo tayari Manara unamfungia kwa kupitia cheo ni dhamana, wewe ni rais wa TFF, unamfungia yule, tayari unakuwa tayari umesababisha hata washabiki wasiingie uwanjani.
Ukipata nafasi labda ya kutoa maoni yako, kutamani mtu ambaye kwa kipindi hiki ambacho Manara amefungiwa aweze kuongoza jahazi la kuleta mashabiki uwanjani kama kuhamasisha, yupi unaona angefaa kushika nafasi hii?
Kwa sasa hivi wala hakuna ambaye ameshaonekana, kwa sababu tunaangalia toka amefungiwa uwanja tayari hauwezi kujaa na watu hawajitokezi, bado wanasema Manara, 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 Manara. Kwa hiyo bila Manara, na waomba viongozi na TFF na serikali wamsamehe kifungo chake, Manara arudi kuendelea kuhamasisha wananchi.
Nyie mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, bila Manara bado uwanja unaweza ukajaa, ili namna gani ambapo timu ikicheza ipate hamasa kutoka kwenu?
Timu inapokuwa tayari, hata kama Manara hakuwepo kidogo, timu inapokuwa inafanya vizuri na wachezaji wanakwenda vizuri, tayari timu inapokuwa inapata ushindi, unazidi kuleta hamasa ya washabiki kuingia uwanjani.
Tuisila Kisinda amerejea nyumbani, ujio wake unazungumzia vipi?
Tena Kisinda atasababisha tayari, yani yule Kisinda kwanza ni mchezaji. Juzi walikuwa wanasema Kisinda na yule mchezaji ambao waliomba anatakiwa aondoke, wale wako kisheria na Yanga waliingiza kisheria. Unaona, kwa hiyo Kisinda ni mchezaji halali na yule ambaye anayeumwa tayari atakuwa pembeni, atachezea mechi za ndani, ila mechi za nje Kisinda yuko hewani,
Oh, unaona tabu iko pale pale.
wala hakuna tatizo.
Michezo inayofuata ya NBC Premier League unaiona Yanga ikiwa katika nafasi ipi, na una lipi la kuwaasa mashabiki wenzako kuelekea katika michezo hiyo?
Naomba washabiki wawe na subira, subira yao na wajitokeze kwa wingi katika mechi ambazo zitakuwa zinacheza Yanga African katika uwanja wa Mkapa. Wajitokeze kwa wingi, waje waone starehe pilau inayochezwa na Yanga African.
Wangu, mechi ya Jumamosi Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Zalan, unaozungumziaje mchezo huu?
Kwanza tunashukuru mechi zote za Yanga African zinafanyika ndani, na mechi za ndani mcheza kwao hutunzwa, zina advantage kubwa sana tunapokuwa tumechezea ndani. Kwa hiyo sisi tuna uhakika kama Yanga African kwa uzoefu ule uwanja pale kwa Mkapa na uwezo wa ushindi mkubwa sana, ila wananchi wajitokeze, bado tuna mechi zote za kuchezea ndani.
Unaanza Chamazi unamaliza kwa Mkapa, urahisi wa namna gani ambao wewe unaona kabisa Yanga anaenda kutoboa?
Kweli Chamazi huwa maki mcheza kwao hutunzwa, lakini Chamazi tutaangalia mechi kubwa ni mechi kubwa. Advantage ya Yanga ni kubwa sana. Hata mechi ile ya juzi ingekuwa sio mfumo wa mechi kubwa kama Yanga, kwa visi tayari Azam walivyokuwa wamepania, wameingia uwanjani kwa paniki, lakini Yanga Africa kulingana na uzoefu wa mchezo waitumia mfumo wa mchezo na kupata ushindi kwa wao, kupata draw.
Maumivu mliyopata juzi kwa sare ya 2-2, unaona kabisa kwamba furaha inaenda kurejea siku ya Jumamosi,
Kwa kweli kulingana na kocha wetu Nabi na mfumo ambao ameuona wa wachezaji, hakuna shaka lazima ushindi tuwe nao. Tutapata ushindi bila tatizo lolote.
na unaona Yanga ikivuka katika hatua inayofuata.
Vizuri sana bila tatizo lolote.
Je, Yanga ikitokea amevuka hatua inayofuata, kikwazo chake kwa Al Hilal kitakuwa kigumu ama unaona bado kuna wepesi wake yeye kuingia kwenye makundi?
Kwanza mchezo utakuwa ni mgumu sana. Unapokuwa tayari umetoka awamu ya kwanza kwenda awamu ya pili, awamu kwa awamu unakutana tayari na wachezaji wakongwe wanacheza nje, wanacheza hivi. Kwa hiyo hapo ni mfumo wa kocha kuangalia sasa vipi na kocha ambao wa viungo, eba tunakwenda kwenye nini? Kwenye mechi tayari umetoka kwenye awamu ya kwanza kwenda awamu ya pili. Kwa hiyo najua kwa mfumo wa kocha ni mzoefu, Mungu anaweza kajalia tutashinda tu.
Kwa maoni yako ungetamani nani aanze golini mpaka nafasi ya namba 9 pale, na unaamini kwa wachezaji hao Yanga anaweza kuibuka na ushindi wa magoli mengi sana siku ya Jumamosi?
Na kwa kweli angeanza ile first 11 ya Yanga inakuwa ni vizuri zaidi, hata washabiki tayari unapokuwa umeanza mechi ya kwanza na full mkoko tayari inakuwa ni vizuri, ila Fiston Mayele hawezi kukosa.
Ungetamani nani aanze kuanzia namba 1 mpaka namba 11?
Wale tu wa siku zote, lakini cha kwanza first 11 ambaye ni mchezaji ambaye kipa ambaye, lakini mwenyewe namba 9 Fiston Mayele hawezi kukosa pale mbele.
Asante sana.
Na tuko pamoja.
Na mtazamaji wa Supa TV anakwambia first 11 ya msimu huu ndo ile ile anatamani ianze, na anaamini full mkoko ukiwepo pale basi Zala anatoboi. Hii ni Supa TV, Pablo Almas nyuma ya kamera Rashid.